Naomba mnisikie. Tanzania haina chama cha upinzani. Tanzania ina watoa taarifa waliojikusanya katika jina la vyama. CCM oye! Ukimwona Tundu Lissu anaongea, sio chama, ni mtu tu anatoa taarifa. Na wakati mwingine taarifa anayoweza kuitoa inawezekana kabisa ikawa imetoka kwenye chanzo ambacho sio cha ukweli au sio cha uhakika, lakini kwa sababu ni mtoa taarifa, kazi ya chama chetu ni kuzisikiliza zile taarifa zao, na baada ya kushughulika na mtoa taarifa tunashughulika na aliyesababisha hizo taarifa kutoka. Naomba niseme tena ili uweze kuelewa. Kwa mfano, anaweza akasimama kiongozi yoyote wa chama cha kutoa taarifa akatoa taarifa ya kwamba umeme umekatika. Jukumu letu kama chama ni kushughulika na anayekata umeme kwa wananchi wetu. Huyu ametupa tu nini? Taarifa. Kwa hiyo naomba niwahakikishie wanachama na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi ya kwamba taifa hili kuanzia leo tarehe 26 mwezi huu wa 10 2023 halina chama cha upinzani, bali lina vyama vya watoa, na sisi kama chama tawala tutafanyia kazi taarifa zao, kwa sababu ni chachu ya ujenzi si tu wa demokrasia, wa maendeleo katika taifa letu. Kipindi cha nyuma nilimuona kakaangu Mbowe akifanya ziara kanda ya Ziwa, na mimi kwa sababu nimezaliwa Mwanza, nimemwomba Comrade Chongolo, katibu mkuu wetu na kiongozi wetu, nitaenda nyumbani. Lakini pia nimemwomba kibali chake, nitaenda kumwona Dr. Mwinyi. Lakini pia nimemwomba kibali chake, nitaenda kukaa na viongozi wa Bunge la Jamhuri, wabunge wetu, ambako ndio siasa inapikwa, ili waniambie wanataka mwenezi wa namna gani. Mimi naweza kuwa mwenezi wa aina yoyote ile. Ukiwa ni mcha Mungu, mnyenyekevu, mpenda haki, utaipata. Ukiwa ni mcheza rafu, kiburi, mkorofi, wa dharau, utaipata. Aina yoyote ile utakayochagua ninayo. Ni uchaguzi wao. Lakini nimeona akiwa kanda ya Ziwa akitumia helikopta, na hiyo inajenga hoja ya mwenyekiti wetu ya kwamba anakuza demokrasia na uhuru wa watu kujieleza. Na leo niwaambie, tuna rais mwenye ngozi ngumu, tuna mwenyekiti asiyelialia. Unajua kuna watu wengine wanalialia kama honi, akigusa tu kidogo analia, akigusa tu kidogo analia. Tunaye Dr. Samia, mwenyekiti mashuhuri, mama mwenye kifua kipana, anayatazama mambo kwa jicho la mbali, asiyeyumbishwa, ameruhusu mikutano ya hadhara ili kukuza na kujenga demokrasia katika lengo la zile 4R zake. Mbowe karuka na helikopta akasema ya kusema, Lakini juzi nimemwona yuko nafikiri Songwe, hana helikopta. Naomba kutumia fursa hii kuiagiza serikali inayohusika na mamlaka ya vibali, kama ni watu wa anga, na waelekeza mpeni Mbowe kibali aruke na helikopta, na kama hana mafuta, nimeongea na Dr. Samia, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, amesema atamchangia. Akiruka angani tutamfuata, akienda nchi kavu tutamfuata, akiingia kwenye boti tutamfuata, atapigwa kila kona, kwa sababu moja tu: hoja na uwezo na utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi hauna shaka. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote amemcheleweshea Mbowe na chama chake cha watoa taarifa kibali cha kutumia helikopta, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nikiwa msemaji chini ya mwenyekiti Dr. Samia, Mbowe apewe kibali. Na kama kakaangu Mbowe huna mafuta, nimeshakuombea tayari.
We Makonda una kitu.